Mheshimiwa Msabaha, uko tayari?
Iko poa.
Maana jina lako kubwa hilo. Ya kubwa kabisa ni kwamba baada ya mchezo wetu wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kufanikiwa kupata point nyumbani, ni kwamba timu imezidi kuimarika na tumezidi kukaa sawa sawa. Lakini nichukue nafasi hii kusema tu kwamba ligi kuu itakuwa imesimama kama mlivyosikia kutokana na national team wanakwenda kambini, wanajiandaa na mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa. Kwa hiyo so far ni kwamba katika timu hiyo ya taifa mchezaji wetu mmoja ameitwa ambaye ni Yahya Zayd. Tumezoea Mbaraka huwa anaitwa Imidi, lakini labda fitness yao ambao kushauri wametoka kwenye majeruhi muda mfupi uliopita, safari hii wao hawakuitwa. Kwa hiyo ukiangalia namba ya mchezaji ambaye ameitwa ni Yahya Zayd peke yake katika wachezaji wa Azam Football Club. Kwa hiyo tunaangalia hivi sasa ni mashindano ya FA. Mashindano ya FA ndio ambayo yana kipaumbele kikubwa kutokana na kwamba ligi imesimama, na sisi kama Azam FC tunatarajia kucheza na timu ya Mtibwa siku ya tarehe 31 ya mwezi huu. Kwa hiyo ni mchezo ambao ukishinda maana yake unakwenda hatua ya nusu fainali na fainali vile vile, endapo utashinda utafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao unahitaji maandalizi ya kutosha. Tunafahamu uwezo wa Mtibwa Sugar, ni timu nzuri na ni timu ya siku nyingi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo maandalizi yake lazima yawe special. Kwa kifupi, maandalizi yake lazima yawe special kutokana na unyeti wenyewe wa mchezo huo, na kila mmoja anatamani kuwa bingwa wa FA. Kuwa bingwa wa FA maana yake unaweza au unapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Lakini sisi kama Azam tayari tumeshawahi kushiriki mara mbili katika nafasi hii ya mashindano ya FA ambayo ametupa sisi tiketi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunafahamu, wanasema Waswahili, utamu wa mashindano haya, kwa maana kwamba unakwenda kupata nafasi ya kuwa mshindani katika mashindano ya kimataifa na kucheza na timu nyingine ambazo utakutana nazo huko mbele. Kwa hiyo kulitilia uzito hili ni kwamba baada ya mchezo wetu wa mwisho ambao tulicheza hapa nyumbani na Mbao na kushinda mabao 2-1, ni kwamba wachezaji tuwapa mapumziko kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano leo mwisho, na kesho tunaanza rasmi mazoezi ya mshike mshike wa kujiandaa na Mtibwa Sugar, kwa maana kwamba lazima tuanze maandalizi mapema kwa sababu tuna muda mrefu kipindi hichi ambapo timu ya taifa itakuwa inawajibika. Kwa hiyo vilabu vimesimama kwa ajili ya kupisha timu ya taifa majukumu yao. Kwa hiyo na sisi tunataka tutumie nafasi hii vizuri ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na maandalizi mazuri mpaka kufika mwisho wa mwezi tuwe tayari kabisa kuikabili Mtibwa Sugar. Good enough ni kwamba tutakuwa tuko nyumbani katika uwanja wetu wa Azam Complex tukiwakaribisha Mtibwa Sugar katika mchezo huo wa kombe la FA. Kwa hiyo maandalizi rasmi yanaanza kesho, tunaingia mazoezini, na kama unavyoona kwamba kikosi kitakuwa bado kipana sana, wachezaji wengi ambao tunao, ukiondoa majeruhi ni wawili tu, ambaye ni Yakubu Mohamed, yeye tulishasema kwamba ana fracture ndogo kwenye enka yake na amefungwa ile POP nzito. Alikuwa anatakiwa akae wiki 6, lakini tayari ameshakata wiki 2, bado wiki 4 ili aweze kufunguliwa ile plaster nzito na kuweza kuangaliwa progress yake anaendeleaje. Kama atakuwa yuko vizuri basi ataweza kuanza mazoezi, lakini uongozi umeshasema kama ikifika wiki 6 akafunguliwa POP na akaangaliwa bado tatizo lake linaendelea la ile enka, basi utaratibu ambao utafuata sasa hivi ni kuangalia kwamba Yakubu achukuliwe apelekwe nje ya nchi, South Africa, kwa ajili ya kwenda kwa matibabu zaidi na uchunguzi zaidi. Lakini tayari kwamba tumetoa nafasi kwa madaktari wetu wa nyumbani hapa Tanzania, na tayari washatoa ushauri na wameshaanza kumtibia. Kwa hiyo anaendelea na tiba, lakini tiba ikionekana kwamba kwa kile kipindi ambacho wamekitoa imeshindikana, basi Yakubu atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao naye atakwenda Afrika Kusini kwa ajili ya kwanza kwenda kufanyiwa check up kubwa kwa ajili ya tatizo lake, lakini vile vile atakwenda kwa ajili ya matibabu ili aweze kurudi nyumbani uwanjani haraka. Lakini mwingine ambaye hayuko vizuri ni Daniel Amoah. Daniel Amoah ni mchezaji wetu wa kimataifa kutoka Ghana, fullback wetu wa pembeni. Yeye naye hayuko vizuri na ni miongoni mwa wachezaji ambao tunasema ni majeruhi ndani ya timu. Lakini the rest waliobakia wote ni wazima. Kwa hiyo ukiondoa hao watatu, mmoja amekwenda national team ya zaidi, wawili hao ni wagonjwa, Daniel Amoah pamoja na mwenzie.
Wabakia wote ni wazima na tuko tayari kwa maandalizi ambayo tutaanza kesho rasmi kujiandaa na mshike mshike huo wa FA Cup. Lakini kingine kikubwa ni kwamba wameitwa wachezaji wetu watano kwenda kwenye timu ya taifa ya vijana. Sasa hapa ndo utaona umuhimu wa kuwa na academy. Ukiwa na academy, mwalimu yoyote ambaye anaunda timu ya vijana lazima ataangalia kule kwenye academy kwamba kuna wachezaji gani ambao wana uwezo na wachezaji gani ambao wanaweza kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu wa timu ya under 20 ya taifa amewaita wachezaji watano kutoka kikosi chetu cha Azam Academy ambao wataenda kuunda timu ya taifa. Wachezaji hao ni Rajabu Odath, Paulo Peter, Mohamed Musa, Oscar Masai na Lusajo Mwaikenda. Hawa ndio wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya vijana na tayari wameshaenda kuungana na timu ya taifa kwa ajili ya mazoezi hayo ambayo wameitiwa, na hatimaye nadhani kutakuwa na mashindano baadaye kwa ajili ya maandalizi. Kwa hiyo tunasisitiza sisi kama Azam Football Club tunaona upo umuhimu mkubwa sana wa clubs za ligi kuu kuwa na timu za vijana. Mfano mzuri ambao wa kufurahisha na lazima tuwapongeze ni Mbao. Mbao wana timu ya vijana. Kwa mshangao mkubwa, juzi tumecheza pale mechi na Mbao. Mechi ya kwanza ya utangulizi kati ya Azam na Mbao ya under 20, wamecheza timu ya Mbao, wamesafiri nao. Yaani wanasafiri nao, wanakwenda nao katika mechi zao. Kwa hiyo kunapokuwa mechi ya Mbao, timu ya under 20 ya Mbao inacheza mechi ya kwanza na timu mwenyeji pale. Kwa hiyo lazima tuwapongeze Mbao kwa ushujaa huu na kuchukua initiative ya kuweza kusafiri na wachezaji wao under 20 na wana perform. Lakini wachezaji wao wengi ambao wako under 20 wanawatumia kwenye timu yao kubwa. Kuna wachezaji wawili walicheza mechi ya kwanza ya under 20, mechi ya usiku tulicheza na wakubwa senior team, wamecheza vile vile katika mchezo ule. Kwa hiyo utaona kuna umuhimu sana wa vilabu kuweza kuwa na academy. Lakini vilabu vingi sisi lazima tuwe wa kweli. Kukiwa na mashindano ndio unaona wanaokotwa watoto wanaletwa, wanasema hawa sijui timu gani B, hii si timu gani B, lakini hawapo katika proper time ya kuweza kuandaliwa kwa kama timu. Sawa, una uwezo wa kuweka kambini, lakini at least basi wao wana ule umoja wa kuja mazoezini pamoja na wanarudi kwa ratiba zao. Lakini ukiangalia timu nyingi mpaka na mashindano ndio wanachukua vijana wanawekwa pale haraka haraka, siku mbili tatu ndio mashindano wametolewa, hawana mwamko, hawana maandalizi. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba timu za vijana zina nafasi kubwa sana katika mchezo wa mpira, na ndio hao ambao tunawapandisha kwa kuweka timu kubwa kama sisi. Wachezaji wengi ambao mmewaona tumewapandisha wameenda timu kubwa, kina Himid Mao ambao leo ni captain ametoka timu ya under 20 akapandishwa timu kubwa, kina ya Zaidi, kina Shabani mnaona hawa. Kwa hiyo mimi nadhani tuna umuhimu sana kuweza kuangalia jambo hili. Lakini baada ya hapo niseme tu kwamba hatuna la ziada, tunasubiri maswali.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.